Na Mheshimiwa Rais anasikia na wakurugenzi, naamini deadline hiyo ambayo tumeitoa Mheshimiwa Rais ameisikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukupongeza pia, licha ya kumaliza uongozi wako mwaka 2005 uliamua kuanzisha taasisi ya Mkapa Foundation ili uendelee kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto za sekta ya afya. Tunakupongeza sana kwa sababu kutokana na msingi mzuri ambao uliuweka, lakini kutokana na ushirikiano mzuri ambayo sekta ya afya tunapata kutoka taasisi yako ya Mkapa Foundation na wadau wengine, nchi yetu imepata mafanikio makubwa. Na nikianza kusema mafanikio hayo, muda umri wa kuishi wa Watanzania umeongezeka kutoka wastani wa miaka 51, sasa hivi Watanzania wanaishi miaka 61. Lakini pia tumeongeza vituo vya kutoa huduma. Wakati unaondoka madarakani kulikuwa takriban vituo 4000, sasa hivi tuna vituo takriban 7,200. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu imefanikiwa pia kupunguza vifo vya watoto wachanga, ikiwemo watoto wenye umri wa chini ya mwaka mmoja na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kwa asilimia zaidi ya 50. Lakini tumepunguza pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ushirikiano tunaopata kwa wadau, tumepunguza udumavu wa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kutoka asilimia 42 hadi asilimia 34. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais anazungumza kuhusu kujenga Tanzania ya viwanda. Lazima tunahitaji wanasayansi wazuri, tunahitaji mainjinia. Kwa hiyo watoto wetu wanapokuwa na udumavu pia inakuwa ni ngumu sana katika kuweza kufikia malengo tuliyojiwekea. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ushirikiano mzuri, nchi yetu imepunguza maambukizi ya VVU na ukimwi kutoka asilimia 7 hadi sasa hivi ni asilimia 5.1. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio, changamoto hazikosekani, na changamoto kubwa ambayo tunayo sasa hivi ni vifo vitokanavyo na uzazi. Takribani katika kila wanawake 100,000 wanaojifungua, wanawake 556 wanafariki kutokana na uzazi. Lakini nataka Mheshimiwa mgeni rasmi kukuthibitishia kwamba serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imeweka vipaumbele na imeanza kutekeleza mikakati mbalimbali ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini pia kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya afya. Jambo kubwa ambalo tunajivunia na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kwamba ameendelea kutoa kipaumbele katika sekta ya afya. Bajeti ya afya imeongezeka kutoka asilimia 9.2 ya bajeti ya serikali mwaka 2016-17 na kufikia asilimia 10.1 mwaka 2017-18. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu sasa hivi sekta ya afya ni sekta ya tatu katika sekta za kipaumbele zilizopewa fedha nyingi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu akubariki sana, kwa sababu kadri tunavyowekeza katika sekta ya afya ndivyo pia tunatatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi maskini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kwamba tumepata bajeti kubwa ya sekta ya afya, tumeweza pia kuongeza fedha kwa ajili ya dawa, vifaa na vifaa tiba. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaingia madarakani, bajeti ya dawa ilikuwa bilioni 31, lakini mwaka wake wa kwanza aliiongeza na tukafikia bilioni 251, na bajeti ambayo tumeipitisha juzi bungeni imefikia bilioni 269 pamoja na chanjo. Lakini kwa sababu nipo Simiyu, nipo Geita, nipo Kagera, nataka Mheshimiwa mgeni rasmi nitoe tu kwa ufupi ongezeko la bajeti ya dawa kwa mikoa hii. Mkoa wa Simiyu bajeti ya dawa imeongezeka kutoka milioni 789 mwaka 2015-16 na kufikia bilioni 2.8 mwaka 2017-18. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Kagera bajeti ya dawa imeongezeka kutoka shilingi bilioni 1.1 mwaka 2015-16 na kufikia shilingi bilioni 4.4 mwaka 2017-18. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Geita wa rafiki yangu Msukuma, bajeti ya dawa, vifaa na vifaa tiba ilikuwa shilingi bilioni 800, amini milioni 867 mwaka 2015-16. Sasa hivi bajeti ambayo tumeipitisha bungeni ni bilioni 3.4. Sasa.
Nitoe Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachato wanataka kusikia, je, wao wameguswa vipi na ongezeko la bajeti ya dawa? Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Chato, hospitali ya wilaya, vituo vya afya na zahanati, bajeti ya wilaya ya Chato mwaka 2015-16 ilikuwa ni milioni 160, lakini mwaka huu wanachato, kwa sababu ya jitihada za Mheshimiwa Rais za kukusanya mapato lakini na kusimamia rasilimali za nchi, bajeti ya dawa kwa wilaya ya Chato imetoka milioni 160 hadi milioni 585. Chato oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona mwenyewe ongezeko la bajeti ya fedha za dawa limesaidia pia kuimarisha upatikanaji wa dawa. Rai yangu Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie hadhara hii kuwataka viongozi na watendaji wa mikoa na hospitali kuhakikisha wanasimamia vizuri fedha hizi za dawa, lakini pia wanasimamia vizuri matumizi ya dawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kwamba wananchi wanatakiwa kuchangia huduma za afya. Kwa hiyo kama Chato zimetengwa shilingi milioni 585, matarajio yetu mwisho wa mwaka Chato itakuwa imerejesha shilingi angalau 70% ya shilingi 585. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka kuthibitishia, wiki inayopita na waandikia wakurugenzi wa halmashauri zote, kama nilikupa dawa za milioni 100, kwa sababu wananchi wamenunua zile dawa, kwa hiyo tunategemea utaturudishia shilingi milioni 100. Lakini najua watajitetea kwamba kuna wagonjwa wa msamaha. Kwa hiyo tunajaribu kupiga mahesabu ni asilimia ngapi? Asilimia 30 au asilimia 40. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kwako ninachotaka kumthibitishia Mheshimiwa Rais, nataka ndani ya miaka 4 nisimuombe fedha za dawa, kwa sababu dawa zinatakiwa kuzungushwa. Mheshimiwa Rais, nitakuomba dawa, fedha za dawa za watu wa msamaha, fedha za dawa kwa wagonjwa, magonjwa ambayo tunayalipia. Hilo ndiyo lengo langu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuthibitishia kupitia kwako kwamba tutaendelea na jitihada za kuboresha bohari kuu ya dawa MSD ili kuhakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia hadhara hii pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa maelekezo yake kwetu. Alituelekeza tuhakikishe tunanunua dawa kutoka moja kwa moja kwa wazalishaji badala ya kutoka kwa wafanya biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kwamba juzi tumetangaza punguzo la bei za dawa kati ya dawa muhimu 135 essential medicine tunazozitumia katika vituo vyetu. Bei za dawa aina 101 zimeshuka bei kwa asilimia 15 mpaka asilimia 80. Tunakushukuru sana. Nataka kutoa mfano Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa mfano dawa ya diclofenac ya sindano kwa ajili ya maumivu yenye vichupa 10, awali ilikuwa tunaiuza shilingi 2000, sasa hivi tutaiuza shilingi 800. Mheshimiwa mgeni rasmi, dawa ya kupambana na maambukizi ya bakteria antibiotic kwa mfano amoxicillin yenye vidonge 15 tulikuwa tunaviuza kwa shilingi 9800, sasa hivi tutauza vidonge 15 kwa shilingi 4000. Mheshimiwa mgeni rasmi, dawa ya usingizi ketamine gramu 500 ina chupa 25, tulikuwa tunauza shilingi 57,800, sasa hivi tutauza kwa shilingi 47,200. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashuka ya hospitali yaliyokuwa yanatengenezwa nchini Tanzania tulikuwa tunanunua shuka moja kwa shilingi 22,000, lakini baada ya kupata maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeongea na wazalishaji. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu kulikuwa na wafanya biashara katikati. Sasa hivi shuka tutaliuza kwa shilingi 11,100 kutoka shilingi 22,000. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa maelekezo yako, kwa maono yako, kama alivyoongea Mheshimiwa RC wa Simiyu. Wengi sisi tunajifunza kutoka kwako.
Tunapata ujasiri na hamasa ya kufanya kazi kutokana na hamasa ambayo umetupa. Nimeona gazeti la leo wafanyabiashara wanasema watafunga maduka kwa kufuatia uamuzi wa serikali kununua dawa kutoka kwa wazalishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunasema dawa sio biashara, dawa ni huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kwako niwathibitishie wana Chato kwamba bei za dawa zilizoshuka mtaziona kwenu nyie mtakapoenda kwenye vituo vya afya. Tumewaelekeza wakurugenzi wote wa halmashauri wanatakiwa kuongeza kati ya 3% mpaka 10% ya bei. Kama dawa wameinunua 4,000 wanatakiwa kuiuza mwisho 4,400. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi ni kwamba katika kila shilingi 1,000 tutakayotumia kununua dawa, uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa kununua dawa kutoka moja kwa moja kwa wazalishaji, tutaokoa shilingi 350. Tukitumia shilingi 10,000 tutaokoa shilingi 3,500. Niseme kwa ufupi kwamba pia mwaka mmoja wa utekelezaji wa bajeti ya kwanza ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli tumepata mafanikio makubwa. Alituelekeza tupunguze rufaa za wagonjwa nje ya nchi. Tumeweza kupunguza kutoka wagonjwa 553 mwaka jana na mwaka huu tulipeleka wagonjwa 357, ni kama 35% ya punguzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka kuthibitishia taasisi yetu, hospitali yetu ya Muhimbili inafanya kazi nzuri. Juzi wamezindua huduma ya kupandikiza vifaa vya kusikia, cochlear implant, na tunategemea kumwalika Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ndani ya mwezi huu kuweza tutaanza kutoa huduma za kupandikiza figo nchini Tanzania. Hakuna kwenda Ulaya, hakuna kwenda India, wagonjwa wote wanaopandikiza figo watapata huduma hiyo katika hospitali yetu ya Muhimbili. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yako. Lakini mgeni rasmi, pia serikali ya awamu ya 5 imeendelea kuhakikisha watoto wetu wanapata chanjo. Sasa hivi 97% ya watoto wote wa Tanzania wanapata chanjo. Kwa hiyo niendelee kuwataka wazazi, walezi wenzangu kuhakikisha kwamba tunawapeleka watoto wetu kupata vituo, kupata chanjo. Lakini dawa za malaria ALU na vipimo vya malaria MRDT tumeweza kuendelea kutoa bila malipo nchi nzima. Lakini pia tumeendelea na jitihada za kudhibiti ugonjwa wa malaria. Tulitoka 20% mwaka 2005, mwaka 2010 ikafika asilimia, tukaenda vizuri 10%, lakini sasa hivi tuko 14%. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kutupa chachu na nguvu ya kutokomeza ugonjwa wa malaria nchini. Mwezi uliopita aliweza kununua dawa viuadudu lita 100,000 ambavyo tumevigawa katika mikoa 14 ya Tanzania yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria. Geita tumewapatia lita 6,440, Simiyu lita 5,228 na Kagera lita 10,800. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye masuala ya ukimwi, serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli imefanya maamuzi magumu na makubwa. Sasa hivi Mtanzania yoyote kuanzia Oktoba 2016, Mtanzania yoyote atakayepima ukimwi na kukutwa na maambukizi anaanza dawa mara moja bila kujali kiwango chake cha CD4. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kutekeleza sera ya pima na tiba. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo ni mengi katika mwaka mmoja ambao tumefanya. Kama walivyosema wakuu wa mikoa, tumegawa magari ya wagonjwa katika kukabiliana na vifo vya wanawake. Mkoa wa Simiyu tumewapa magari 8, Geita magari 8 na Kagera 9, na Chato tumekipatia kituo cha afya cha Bwanga. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kupambana, katika kutatua tatizo la rasilimali watu, Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi ya kuajiri madaktari 258 ambao tulikuwa tuwapeleke Kenya. Kati ya madaktari hao, madaktari takriban 89% wameripoti na sasa hivi wako katika vituo vyao. Katika wilaya ya Chato tumeleta madaktari watatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafurahi kukuambia madaktari hawa tayari wameshakuja kuripoti katika wilaya yetu ya Chato. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalize kwa kushukuru taasisi yako ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na serikali yetu katika kutekeleza changamoto za sekta ya afya.
Changamoto zipo, lakini muhimu ni moyo na dhamira yetu ya kutaka kuzikabili. Tunashukuru sana kwa kutuwezesha kwamba tumeajiri watumishi, mmeendelea kujenga miundombinu lakini na kutoa mafunzo. Lakini pia niwashukuru sana Global Fund kwa sababu wao ndio wametuwezesha kutupa hizi fedha, na kama alivyosema mwakilishi wa Global Fund, wametupatia tayari shilingi milioni 580 kwa ajili ya mwaka 2018 2020. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nafurahi kukwambia baada ya Nigeria, Tanzania ndio ya pili katika kupata fedha nyingi kutoka Global Fund. Tunacho kidogo naendelea sitaki kusema kubishana nao, naendelea kuendelea kujadiliana nao. Nataka hizi fedha tuzipeleke kama tulizozipeleka katika mradi uliopita, kwenye nyumba, kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, ili tuweze kupata matokeo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kushukuru na kukuthibitishia kwamba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, serikali ya awamu ya tano itaendelea kuimarisha huduma za afya na